Joni. Hivi wewe Joni, una shida gani? Kutwa nzima unajifungia huko ndani kwako. Eh? Kama una matatizo yoyote, si bora kuniambia kuliko unavyonyamaza kimya.
Mimi sina shida yoyote. Niko sawa. Na kama ningekuwa nao ningesema pia.
Mwanangu, nakuhofia wewe. Nashindwa kujizuia. Kuona kila siku unaingia matatizoni kwa ajili yangu mwanangu.
Usiseme hivyo mama. Mimi nipo, nitapambana tu kwa ajili yako mamangu, sawa eh? Nitakaa sawa tu.
Ni bora nife tu kuliko kuona maisha yako yakiharibika.
Una shida yoyote wakati kutwa nzima unajifungia huko ndani kwako?
Mimi nishasema sina shida yoyote na kama ningekuwa nayo ningesema.
Haya, wewe jifungie ndani tu. Shauri yako.
Mama, sitaki tena nisikie ukiongea kauli ngumu kiasi hicho, sawa eh? Sitaki tena kusikia maneno yako. Hebu kuwa na imani basi.
Mwanangu, hali yangu ni mbaya sana.
Kuugua sio kufa mama. Alafu isitoshe, Jonas kashaahidi atatusaidia. Hakuna kitachoharibika mamangu, utakaa poa tu. Sawa eh?
Nasikia umekopa milioni 20. Je, hizi taarifa zina ukweli? Nakuuliza wewe ndugu yangu, hili swala likoje? Bila shaka kwa huo ukimya ni kweli hiyo pesa umeichukua. Sasa mzee, pesa yote hii umeenda kuifanyia nini? Eh? John, nakuuliza.
Ni kweli pesa hiyo mimi nimeichukua. Na nimeichukua kwa sababu mama yake Martha ni mgonjwa sana. Na hawana pesa za kufanya matibabu.
Sasa kaka, yule ni shangazi yako? Ni mamako mdogo yule? Ni ndugu yako? Inasikitisha sana.
Brother, Martha ndo mwanamke pekee anayenipa furaha kwenye hii dunia.
Mama, natoka kidogo. I promise sitochelewa, sawa? Take care, mom.
Hivyo siko tayari kuona akiteseka akihangaika kwa tatizo ambalo mimi naweza kulisaidia. So niko tayari kufanya chochote. Niko tayari kuingia kwenye matatizo yoyote ili mradi tu nimsaidie.
Yaani ndugu yangu mpaka hapo ushafeli. Unajua wakati mwingine mapenzi ni kubeti. Haya, imagine kwamba umemsaidia amepona alafu anakukataa. Itakuwaje unadhani?
Brother, aniache asiniache, mimi sijali. Nachojua kuwa nampenda na niko hapa kwa ajili ya kumsaidia. Yaani hilo litabaki kuwa hivyo. Hiyo nimekosea, sijakosea, nimezingua, sijazingua, hilo litabaki kuwa hivyo. Na halitakiwi kuingiliwa kwa namna yoyote ile.
Mwanangu ndo kashakuwa chizi mapenzi.
Dokta, dokta. Samahani. Samahani dokta. Nilikuwa namuulizia mgonjwa wangu anaendeleaje.
Usijali kijana, mgonjwa wako yuko tayari kwa ajili ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Utakuja ofisini kwangu, nitakupa maelekezo kisha nitakuruhusu uende naye.
Usisahau hilo.
Nashukuru sana dokta. Mungu akubariki sana.
Kama unavyoona hali ya mgonjwa wetu ipo salama kabisa. Pia na upandikizaji wa figo umeenda vizuri. Cha msingi tu unapokwenda naye nyumbani, hakikisheni anapata treatment nzuri kabisa. Pia ale chakula kwa wakati na mazoezi madogo madogo anabidi azingatie ili mwili wake urudi katika hali iliyokuwa sawa.
Niseme nashukuru sana dokta. Nashukuru kwa msaada wenu kwa sababu huyo mlionisaidia ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Naweza nikasema ni chanzo cha furaha yangu. So mimi niseme asante sana.
Usijali.
Lakini pia nitahakikisha anafanya mazoezi, anakula kwa wakati na anatumia dawa zake kama mlivyoweza kutoa maelekezo. Siwezi kukuangusha.
Usijali, karibu tena.
Nashukuru sana dokta.
Usijali, karibu tena.
Asante sana.
Karibu.
Samahani sana mama kwa kuchelewa. Nilikuwa nje hapa nafuatilia usafiri. Kuna bajaji nimempata ameenda kuweka mafuta, anakuja.
Sawa.
Okay.
Martha yuko wapi?
Martha utamkuta nyumbani, wala hata usijali. Pole sana.
John,
Yes mama.
nakushukuru sana mwanangu kwa moyo wako wa upendo, namna ulivyojitoa kwenye familia hii. Una moyo wa simba. Sasa nakukabidhi Martha na imani atakuwa kwenye mikono salama.
Asante sana mama.
John, nashukuru mwanangu kwa moyo wako wa upendo, namna ulivyojitoa kwenye familia hii.
Mungu atubariki sote, kwa sababu yeye ndo aliyetuwezesha kufanya hichi kilichofanyika. Hata kwa nguvu zangu mwenyewe nisingeweza. So nadhani wote tunapaswa tu kumshukuru Mungu.
Martha, nakukabidhi John awe mchumba wako, umpende, umjali, maana amekuheshimisha. Bila yeye saizi mimi ningeitwa nani? Maana kilikuwa shanje kata tamaa.
Ni kweli mama, hata mimi sikutegemea, lakini Mungu ni mwema. Nimekuelewa, hamna shida. Okay, na ngoja niwaache mtu na mkweo. Au nataka ugali wa Mungu.
Sio ugali wa muhogo tu na dagaa.
Ndo zake.
Huyo anatakiwa ajifunze kupika ugali wa muhogo. Maana mimi mtu wa Kigoma, ugali dagaa, ugali kisamvu, ugali dagaa, ugali kisamvu.
Nitamfundisha.
Masa, Vipi, mbona kimya? Toka siku ile upo kimya na sijui maendeleo yoyote kuhusu mama. Vipi hali yake sasa?
Kwa kweli nashukuru Mungu. Hali ya mama sasa inaendelea vizuri. Amepata msaada, amepata matibabu na kiukweli yuko vizuri.
Wow, nafurahi sana kusikia hivyo. Mimi nadhani wakati huu ni wakati mzuri sasa wa kubadilisha maisha yako na kuenjoy mapenzi yetu.
Samahani sana Jonas. Nashukuru sana kwa msaada wako, lakini kwa sasa naomba tuliache kwanza hilo penzi.
Unataka kumaanisha nini Masa?
Kwa sasa naomba unipe muda zaidi nifikirie juu ya hilo.
Hivi wewe Masa una matatizo gani wewe? Wewe ndio unafanya wanawake wenzio wote hawafanikiwi katika maisha yao. Kwa sababu wewe unaziba riziki za wenzio. Ni mwanamke mjinga sana, mwanamke mpumbavu sana, unashindwa kuelewa unataka nini katika maisha yako. Mfano sasa hivi unaolewa. Kwako kunakuwa kuna fence, juu kuna nyaya zile za umeme, alafu kuna bango linaandikwa, kuna mbwa wakali humu ndani. Hivi imagine unachukuliaje hiyo nafasi mpaka unaichezea wewe?
Hebu ongea point iliyokufanya unisimamishe hapa. Sio naongea ongea tu.
Unanishangaza sana. Sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Unaacha gorofa, unafata nyumba ya udongo. Yaani unamwacha Jonas, unamfuata Johnny. Are you crazy? Mimi nikwambie tu, inabidi uchague mwanaume mwenye pesa. Mfano mfupi, angalia katika tasnia yetu ya Bongo Movie pamoja na wanamuziki. Unamwona Zuchu kabisa kang'ang'ania kwa Mondi, ana sababu. Mwangalia Hamisa Mobetto kang'ang'ania kwa Aziz Ki, ana sababu. Mwangalie binti mmoja mdogo tu, umemzidi mpaka miaka, anaitwa Paula, kahangaika na watu wengi, sasa hivi kakaa katulia na mwamba yule pam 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 se pem pem pem, katulia, wanafanya maisha na kamzalia mtoto. Imagine wewe mfano sasa hivi unaenda kumzalia tajiri Jonas, mnakapata katoto kenu kadogo dogo ka kiume, mnakakita kao mwaloni. Hivi unapungukiwa na nini wewe jamani?
Maamuzi yangu ni hayo hayo. Nampenda John, no matter what.
Ah, no matter what. Okay, don't worry. Fine. Yaani unashindwa kuishi na Jonas, unahangaika sasa hivi, unatembea mwanamke na miguu kama dalali. Angalia vigimbi kazi zikivyo. Tukuchukue na wewe basi tukupeleke Uarabuni ukacheze mpira huko. Unatakiwa utumie akili plain, ubongo. Are you crazy? Just do it fashion as oro in your do you see tomorrow. Ona nywele zako hizo. Kama isuka. Nywele una mwaka mwanamke ubadilishi. Unapita na vijola tu mtaani kama mashuhuri, kumbe hujawahi kufanya shughuli hata moja. Hata birthday yako ya kuzaliwa hujawahi kufanya. Upo upo. Wanawake wenzio shingoni wanavaa silver, wanavaa gold. Wewe shingoni unavaa makamba kamba kama kuku mgeni. Una akili sawa sawa we? Pumbavu. Ifenshanash. Unatia hasira. Unahangaika tu siku chooni kuchukua kopo kunyanyua mkono juu. Ukimpata mwamba katika ma swimming wewe, kila siku unaogelea tu. Ah, wala wala kwata. Ningekuwa demu mimi. Ah, nishamkubali tajiri kitambo tu.
Karibuni.
Asante sana, tumeshakaribia. Sisi ni afisa mikopo kutoka kampuni ya GB Microfinance Company. Mimi ni majina naitwa Blandina Bendera, niko na mwenzangu hapa, karibu.
Kwa majina naitwa Abi. Kama alivyojitambulisha mwenzangu hapa, sisi ni watu wa mikopo. Dhumuni la kufika katika nyumba hii tulikuwa tunamuulizia John.
John ametoka.
Wewe ni nani yake?
Mimi dada yake na John.
Okay, vizuri. John hivi karibuni alikuja ofisini kwetu, alikuja kuchukua mkopo wa pesa taslimu milioni 20.
Mkopo?